Enzi yako. Harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. O Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zimenifurahisha. Ahadi yako na neno.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika Morning Glory ya leo tarehe 2 mwezi wa 9 2022. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa kuweza kusimama katika madhabahu hii. Lakini vile vile napenda kumshukuru sana mchungaji pamoja na mama yetu kwa neema hii ambayo amenipa niweze kusimama mbele ya madhabahu hii ambayo Mungu ameuamini kuweza kumtumikia. Kabla tujashirikiana neno la Mungu, nitaanza kwanza kwa kuomba, alafu baada ya hapo tutaendelea na neno la Mungu. Bwana Yesu, ninasema asante. Asante kwa upendo wako. Asante kwa neema yako. Asante kwa uaminifu wako ulio mkuu katika maisha yangu. Asante Bwana kwa neema na kibali ambacho Mungu umenipa siku ya leo kuweza kusimama mbele ya kanisa lako, kuweza kusimama mbele ya watumishi wako, kuweza kusimama mbele ya watu wako ambao Bwana umewachagua kwa damu yako ya thamani na ukawanunua Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani, ili Mungu niweze kuleta kile ambacho wewe mwenyewe Bwana Yesu umekiweka ndani ya moyo wangu. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, mimi nikashuke, e Mungu wa rehema, wewe Bwana ukazidi katika ibada hii, e Jehova. Zaidi ya yote, e Bwana Yesu, ninakuomba lile ambalo mbingu linalo kwa ajili ya watu wako, e Bwana, likatimize mapenzi yako, mfalme wa amani. Neno lako Bwana ambalo Mungu nitaenda kulisema asubuhi hii, Yesu, ninakusihi kwa mamlaka ya jina la Yesu, likatimize mapenzi yako yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, ninakuomba na kukusihi Roho Mtakatifu ukatufundishe e Bwana, ukatusaidie e Bwana, ili tuweze kupata faida katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Tuko katika mwezi wa 9 na mkazo wetu katika mwezi wa 9 ni maombi, kama ambavyo katika siku ya jana Baba alianza kwa kutuwekea msingi mzuri kabisa juu ya maombi, na ndivyo ambavyo tutaendelea katika msingi wa maombi katika mwezi huu wa 9. Na leo Bwana amenipa neno ambalo naenda kulileta kwako, ambalo ninaamini litakuwa msaada kwangu, lakini vile vile itakuwa msaada kwako katika safari hii ambayo Mungu ametupa ya kuelekea mbinguni.
Neno langu limelipa kichwa cha habari ya kwamba Mungu ni mwaminifu naye atafanya. Mungu wetu asili yake ni uaminifu. Mungu wetu moja ya karakta yake ni uaminifu kwa watu wake. Na ndio maana tukienda kusoma katika Wathesalonike wa kwanza mstari wa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24, Yesu Mungu mwenyewe anasema yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Ni neno ambalo kwa mara ya kwanza kulisikia nilisikia kutoka katika madhabahu hii. Baba siku moja alikuwa akifundisha na lilinipa kitu cha tofauti sana, kwamba Mungu aliyetuokoa, Mungu aliyetuita, Mungu aliyetuchagua, anasema yeye alitujua hata kabla ya uumbaji wa ulimwengu huu. Yeye aliyetuita mimi na wewe ni mwaminifu naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikajifunza kwamba kumbe moja ya karakta ya Mungu ni uaminifu. Hamna namna ambavyo tunaweza tukamtenga Mungu na uaminifu kwa mwanadamu, kwa mwanadamu ambaye amemkomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikajifunza kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na yeye atafanya. Katika mwezi huu wa maombi ambao tunaenda kuanza, ambao tumeuanza na tunaendelea nao, jambo moja ambalo Mungu ameliweka ndani yangu ni kuanza kumwangalia Mungu katika uaminifu wake kwa watu wake. Ni kuanza kumwona Mungu jinsi alivyo mwaminifu katika maisha yetu. Na namna pekee ya kuanza kujua kwamba Mungu ni mwaminifu ni neno la leo ambalo Mungu ametupa siku ya leo, ya kwamba yeye aliyetuita, yeye aliyeniita mimi, yeye aliyekuita wewe ni mwaminifu naye atafanya. Sasa nikawa naangalia kwamba Mungu tayari ameshajipambanua kwetu kwamba yeye ni mwaminifu na yeye anafanya. Sasa kuna wajibu ambao mimi na wewe inabidi tuujue katika, ili tuweze kutembea katika uaminifu wa Mungu huo, ili tuweze kula matunda ya hili neno, ili neno liweze kufanyika halisi katika maisha yetu, ili hili neno liweze kufanyika mwili katika maisha yetu, tuweze kuliona, tuweze kuona utukufu wa hili neno la uaminifu wa Mungu juu ya maisha yetu. Upo wajibu ambao mimi na wewe inabidi tufanye, na moja ya wajibu ambao niliona lazima tufanye, ukisoma katika Nyakati wa kwanza mstari wa 16 na mstari sura ya 16 mstari wa 11, lakini vile vile pia ukisoma katika Wathesalonike 5 mstari wa 17, Wathesalonike wa kwanza. Tukianza na Nyakati wa kwanza 16 10 11, neno la Mungu linasema hivi: mtakeni Mungu, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaona kuna wajibu wa kumtafuta Mungu, lakini tu haijaishia hapo kumtafuta Mungu, lakini kumtafuta Mungu siku zote. Kwa hiyo wajibu wetu kama waamini, ili kuona uaminifu wa Mungu katika maisha yetu, tunao wajibu wa kumtafuta Mungu siku zote. Na katika mwezi huu ni mwezi wa maombi ambao tunaenda sasa kumtafuta Mungu. Kwa hiyo tuna wajibu pia wa kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma Wathesalonike hii ya wa kwanza ambao nimesema mstari wa 5 mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunamuomba Mungu pasipo kuacha, pasipo kukoma. Sasa nikawa nawaza Mungu anaposema kwamba utafuteni uso wake. Unajua, nilikuwa najaribu tu kuleta ile andiko katika maisha, kitu kutafuta. Tuko katika dunia hii na ni ukweli kwamba kila mtu kuna kitu ambacho anakitafuta. Na ili uweze kukipata kitu ambacho unakitafuta, kuna element fulani lazima uziweke katika hicho kitu unachokitafuta. Sasa hapa neno la Mungu anasema tutafute uso wake. Na Mungu anaposema utafute uso wake, uso ni uwepo wa Mungu. Ni kumtafuta Mungu kwa katikati yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namna katika neno kutafuta, hakuna namna ambayo mtu anaweza akaniambia unatafuta kufanikiwa katika labda katika masomo, unatafuta kufanikiwa katika kazi, unatafuta kufanikiwa katika biashara, unatafuta kufanikiwa katika engo yoyote ile ambayo Mungu amekuweka na unataka mafanikio katika eneo hilo. Ambacho lazima mtu atakuwa nacho ni bidii. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo mtu anaweza akamtafuta Mungu pasipo kuweka bidii. Kwa hiyo ninapenda kukutia moyo mwamini mwenzangu, na ninapenda kukutia moyo mshirika wa VCCT katika mwezi huu ambao ni mwezi wa maombi, tuwe na bidii ya kumtafuta Mungu. Tuwe na bidii, kwa sababu hakuna kitu ambacho mtu kitu kikishasema kutafutwa, Mungu anasema kwamba tutafute uso wake. Ina maana lazima tuweke bidii katika kile kitu ambacho tunakitafuta. Lazima tuweke bidii. Lakini vile vile pia huwezi ukatafuta kitu pasipo kujiwekea, pasipokuwa na ile discipline, pasipokuwa na nidhamu. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho Mungu anisaidie pia na Mungu akusaidie, atusaidie wote kama kanisa la mahali pamoja, lakini pia na yoyote ambaye anafuatilia ibada hii, ni kuondoa ile hali ya mazoea. Unajua wakati mwingine tunatakiwa sana tuendelee kukataa ile hali ya kuzoea ya kwamba kila mwezi, huu mwezi tumetoka katika mwezi wa goo, sasa hivi tunaingia katika mwezi wa maombi, mwezi wa ibada. Kwa hiyo ni kama tu series za matukio. Nataka nikwambie si series za matukio, bali ni mwezi ambao Mungu anataka kuachilia kitu cha tofauti katika maisha yetu. Kwa hiyo lazima tuweke bidii na lazima tuwe na nidhamu ya kumtafuta Mungu. Lazima tuwe na nidhamu katika ibada. Lazima tuwe na nidhamu katika ibada za maombi. Lazima tuwe na nidhamu katika mambo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tunaweza tukafanikiwa katika engo yoyote ile pasipokuwa na nidhamu. Ndivyo ilivyo katika masuala katika mambo ya Mungu. Lazima tuwe na juhudi, lazima tuwe na bidii, lazima tuwe na nidhamu. Kuna vitu vingine itabidi tuviache ili tuweze kutafuta uso wa Mungu. Na tunapotafuta uso wa Mungu, tunatafuta uwepo wa Mungu, Mungu mwenyewe kutembea nasi, Mungu mwenyewe kutembea katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaona kwamba lazima ili tuone uaminifu wa Mungu. Mungu tayari ameshajipambanua kwetu, na ni asili yake kwamba yeye ni mwaminifu. Hii ni asili ya Mungu kwamba yeye ni mwaminifu. Na kuna mahali pengine Mungu anasema yeye hudumu kuaminiwa. Yaani Mungu ni mwaminifu na Mungu anafanya. Lakini jambo kubwa ambalo tunalo mimi na wewe ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuutafuta uso wa Mungu siku zote. Tunaendelea kuomba pasipo kukoma siku zote. Haya maombi ni sehemu ya maisha ya Mkristo. Maombi ni sehemu ya kuonyesha unyenyekevu kwa Mungu. Maombi ni sehemu ya kuonyesha kwamba sisi tunamtegemea Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo lazima tuendelee kuomba, ni lazima tuendelee kutafuta uso wa Mungu pasipo kukoma. Lakini pia nikawa pia naweza kuangalia Mungu ambaye anasema kwamba tutafute uso wake siku zote. Uso ni uwepo wa Mungu katikati ya maisha yetu. Tutafute uwepo wa Mungu. Na tutakubaliana kanisa pamoja na waamini wote ambao wananisikiliza kwamba hakuna kitu ambacho ni cha msingi na hakuna kitu ambacho naweza nikasema ni kila kitu kama kuwa na uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na Mungu katikati yetu, Mungu kutembea na sisi. Na ndio maana ikafika hatua mtumishi wa Mungu akasema, Bwana usipoenda nasi hatutoki mahali hapa. Uwepo wako usipokwenda na sisi hatutoki mahali hapa. Uwepo wa Mungu ni ishara ya mafanikio. Uwepo wa Mungu katika maisha ya mwamini ni ishara ya neema ambayo itaweza kumsaidia kuweza kufanikiwa katika mambo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la msingi hapa naloona ni kwamba ni lazima tutafute uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Na tunautafuta uwepo wa Mungu katika maisha yetu ni kwa kumuomba yeye, kumfanyia ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana katika mkazo wa mwezi wetu wa 9 ni lazima Kuomba na ni lazima kujitoa na ni lazima kufanya kwa uaminifu yote ambayo madhabahu itatuelekeza kufanya katika mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile pia nilikuwa naona kwamba tunapotafuta, ipo faida pia ya kuja kutafuta uwepo wa Mungu. Ipo faida pia kumtafuta Mungu. Ipo faida pia ya kuomba pasipo kukoma. Na hapa nikaangalia katika kitabu kile cha Waebrania 4:16. Waebrania 4:16 neno la Mungu inasema, naomba nisome. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, basi tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Wapendwa, katika kipindi hiki ambacho tuko katika huu mkazo wa maombi, ni kipindi ambacho Mungu anaenda kuachilia neema katika maisha yetu. Anaenda kuachilia neema katika mahitaji ambayo tunayo. Ipo neema ya Mungu. Tunapoukaribia uso wa Mungu, tunapokikaribia kiti cha rehema cha Mungu, kiti cha rehema cha Mungu, kiti cha neema cha Mungu, Mungu anaenda kuachilia neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niseme tu kwamba wakati mwingine unaweza ukawa umepita katika wakati mgumu sana na kwa muda mrefu. Na naweza nikakutia moyo nikasema kwamba uko hivyo ulivyo kwa sababu pia hujaacha kumtafuta Mungu. Ina maana Mungu ameachilia neema katika nyakati ngumu hizo hizo unazopitia. Na ndio maana mpaka leo hii tunakuona ukiwa bado na sisi. Kwa hiyo haijalishi unapita katika nyakati gani. Haijalishi kwamba uko katika nyakati gani ambazo ni ngumu, ambazo umepitia kwa wakati mrefu au kwa muda mrefu. Usiache kuja kumuomba Mungu. Usiache kuja kumuomba Mungu. Kwa sababu unapokuja kumuomba Mungu ndipo unapokuwa ukimkaribia Mungu, unaukaribia uwepo wake. Na unapokaribia uwepo wake, Mungu anaachilia neema, Mungu anaachilia rehema itakayokusaidia kupita katika hizo nyakati ambazo unazipitia. Na ndio maana tukiangalia Mtume Paulo, kuna wakati mwingine alikuwa na mwiba huko katika mguu wake. Alikiomba sana huo mwiba umtoke, lakini Mungu alimwambia neema yangu inakutosha. Kwa hiyo kuna mambo mengine Mungu hatafanya kama vile ambavyo labda tunataka afanye katika macho yetu. Lakini Mungu atakachokifanya, ataachilia neema itakayotusaidia, itakayokusaidia kupita katika hicho kipindi. Na ninaongea nikiwa shuhuda ya jinsi ambavyo nilipita katika nyakati ngumu sana, lakini niliona neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliuhisi uwepo wa Mungu katikati ya changamoto yangu. Niliuhisi uwepo wa Mungu katikati ya magumu ambayo nilikuwa nayapitia. Na kuna tofauti kubwa sana ya mtu anayepita katika nyakati ngumu akiwa mbali na Mungu. Na kuna tofauti pia na kuna faida kubwa ya mtu anayepita katika nyakati ngumu akiwa na Mungu. Ndio maana naendelea kukutia moyo, naendelea kukusii. Haijalishi unapita katika nyakati gani, haijalishi upo katika hali gani, haijalishi umeomba kwa wakati gani, Mungu wetu ni mwaminifu, atafanya. Ni mwaminifu, atafanya. Ni kama wiki moja tu nilikuwa na rafiki yangu mmoja alinipa ushuhuda. Tulikuwa tunamuomba Mungu kwa ajili ya jambo fulani. Na ni muda umepita kama miezi, inaweza ikawa kama miezi 6, 7, 8 hivi. Na nikawa nimesahau kabisa kwamba tuliwahi kumwomba Mungu juu ya swala hilo. Sasa akaniambia tunamshukuru Mungu, akanipigia simu akaniambia namshukuru Mungu, unakumbuka yale maombi tuliyoyafanya? Mungu amefanya. Nikamwambia amen amen. Lakini kwa kweli nilimuitikia, lakini nilikuwa bado sijajua. Nashukuru Mungu nilivyokaa Roho Mtakatifu akanikumbusha maombi yenyewe nayakumbuka ni yapi. Maana kwa kweli nimekuwa nikiomba naye mara kwa mara. Ndipo nikakumbuka, nikampigia simu nikasema, unajua nilipoitikia unamaanisha yale maombi ambayo tulikuwa tunakutana mahali fulani na tunaomba? Akasema ndio, Bwana amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atafanya, ni mwaminifu, atafanya. Na wakati mwingine atafanya katika nyakati ambazo hata utarajii kwamba ndo nyakati ambazo Mungu anaenda kufanya. Na wakati mwingine atafanya katika nyakati ambazo hata uhisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunatakiwa kuendelea kumuomba Mungu, kwa sababu Mungu wetu ameshajipambanua kupitia neno lake ya kwamba yeye ni mwaminifu Na ndivyo alivyo, na yeye atafanya. Sisi tutatakiwa kumwamini Mungu kwamba Mungu atafanya, na sisi wajibu wetu ni kuendelea kumsihi Mungu pasipo kukoma, kumsihi Mungu siku zote. Haya ni maisha yetu kama Wakristo, kuendelea kumwomba Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninazidi kukutia moyo kwamba Mungu aachilie neema kwako. Tutaenda kuomba. Lakini moja ya kitu ambacho ninamsihi Mungu na ninamwomba Mungu aachilie neema kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe ni watu ambao tunaomba pasipo kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika nyakati na katika majira ambayo hatutarajii, tutamwona Mungu akifungua milango yake katika maisha yetu. Na tutamwona Mungu akijithibitisha, akijidhihirisha katika kila eneo la maisha yetu. Lakini vile vile pia itatusaidia kutembea na uwepo wa Mungu, kuwa na Mungu. Ndipo Mungu kama anavyosema katika Zaburi, hata mtakapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nasi, kwa sababu uwepo wa Mungu utakuwa pamoja nasi. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu kila siku. Kwa hiyo ninazidi kuliita kanisa kwamba hebu tu katika kipindi hiki tujitoe, tuendelee kuomba. Sisi ni kanisa ambalo tutaomba bila kukoma. Sisi ni kanisa ambalo maisha yetu yamejaa kuomba na kutafuta uso wa Mungu. Hakuna mahali ambapo tutasema sasa tumefika mwisho. Tutafika mwisho pale ambapo Mungu atatutoa katika ulimwengu huu. Tutaendelea kumsihi Mungu na tutaendelea kumwomba Mungu pale ambapo Bwana atakapotuita tukakae naye mbinguni, ndipo itakapokuwa mwisho wa sisi kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu tu tuko katika ulimwengu huu, tutaendelea kutafuta uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Na sisi tutaendelea kuomba kwa sababu katika ufalme wa Mungu, Mungu ana ajenda pana sana. Ana ajenda pana sana na ana ajenda nyingi sana ambazo sisi kama kanisa tunatakiwa kusimama na kuomba kila siku. Tunatakiwa kuomba pasipo kukata tamaa. Basi ni wakati mwingine ambapo natamani sana tuombe na tuombe Mungu aachilie roho ya maombi na neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika mwezi wa maombi na tuombe Mungu aachilie roho ya maombi na neema katika kipindi hiki. Mungu amwage roho yake ya maombi, Mungu amwage roho yake ya neema ya maombi, watu wakamtafute Mungu, wale waliokata tamaa wakainuliwe tena na wakajua kwamba Mungu wetu tunayemwamini ni Mungu ambaye anafanya. Kufanya na kutenda ni asili ya Mungu. Na Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Uaminifu ni asili ya Mungu. Kwa hiyo Mungu atafanya na tuendelee kumwamini Mungu kwamba Mungu atafanya. Hata katika mwezi huu yale ambayo tunaenda kumsihi Mungu, Mungu atafanya. Basi tutaenda kumsihi Mungu kwa ajili ya roho ya neema na maombi kamwagike katika kanisa. Amen. Raba sheke yende reko sikiti na mande. Haleluya Yesu. Ikarama sheke yende reko sheke rebo sikayanda. Indalamande rekonde rabo shekete rikayanda raba sheke yendere mande rikonde rabo sheke yende rebo sika. Ikasaka yanda raba sheke yende rebo sika yanda ikanda rabo sika. Rakaka shekeke yende rebo yende rebo ikasikiti na mande reke shekete yende rebo yende rebo rakaka shekete le mande reko sikiti na mande yeke sikiti liko yanda rakaseke yende reko ndaramande reko shekete ikalamande. Yes Lord. Rikanda rabo shekende reko sikita ikonda ramande yende rebo sikiti na mande yeke sikiti rikondi ribo shekete baba ikanda ramande iko sikiti na mande. Yes Lord. Ikolobo sheke yende riko sikiti na mande baba ikasheke yende baba iko sikiti na mande baba ikolobo sheke yende rebo sika. Yesu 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 Yesu. Raba sheke yende riko yanda iko sekete le mande iko sheke yende reko sika yekerebo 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 ikayanda rikanda rabo shekete likasikita Baba iko shekete lebosika. Baba tunakusii ikaraba shekete na mande yekekekeke sikiti na mande. Baba achilia neema yako Baba, achilia neema yako, achilia roho ya neema, achilia roho ya neema na maombi kwa kanisa lako Yesu, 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 Yesu. Raba kasikiti na mande yekekeke sikiti liko yanda rabasheke yekekeke sekerenda ramande rekosika yekekeke shekerebo sikiti na mande. Baba ikarabasheke yende Baba iko sikiti na mande Baba ikorobosika yanda Baba ikasheke yende rebosika Baba ikorobosika yanda Baba ikatana mande ikorobosheke yende iko sikiti na mande horabasikaramande reboshekete ikorobobobo yetelebo yentelebo yekere mande ikaraba sekete rikanda ramande yeke sekete linda ramonde rekosikita. Yesu, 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 Yesu. Rabakasikiti na mande Yesu rikashekereba sikayanda ikorobosheke yende rebosika Baba ikasekekeke yende yekesikiti likayanda ramasheke yende rebosika rabakasikiti na mande ikorobosheke ikorobosika ikorobosheke ikorobosika Baba ikanaramande yeketelebosikita. Achilia neema yako Yesu, neema ya maombi kwa kanisa lako, neema ya maombi likayanda. Achilia mafuta mabichi ye Bwana, achilia Baba, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikakakakashekerebosika yekekekeseke yenderebosika yekekekesikitina mande yekekesekereboshekete na mande Baba ikasikiti na mande Baba ikosheketerebosika Baba ikosikiti na mande rebosika Baba ikosheke yekekekesikitina mande Baba ikosikiti likoyanda Baba ikoseke yende rebosika yanda reboshekete. Yesu, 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 Yesu. Rikakakashekenda rikakakashekereboseke yetelebo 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 yetelebo. Yesu, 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 Yesu. Ikorobosikiti na mande Baba rikayanda. Haleluya. Oh rabashekerebosika yanda Yesu rina mandereko seke yenterebo yendelebo yendelebo nilamonderebo yendelebo Yesu ikarabashekeke yendelebo ikarabo yetelebo yendelebo Yesu yendelebo Yesu yendelebo Yesu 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 Yesu. Achilia neema yako, achilia neema yako Yesu. Rika kaka shekeke yendelebo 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 ye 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 shekerebo sika yandarabo sika rabababa sheke yende yendelebo sika. Achilia neema yako Bwana, raba shekerebo sika. Achilia roho yako Bwana wa neema na maombi, achilia roho yako Bwana kwa kanisa. Angalia Bwana watu wako, mwangalie mama yule, mwangalie kijana yule, mwangalie baba yule, mwangalie Bwana Yesu. Rabasheke yentelebosika rabakasikitina mande. Yawezekana amepita mahali, yawezekana ameomba sana, yawezekana kuna mahali Bwana anakutarajia kwa mpenyo, lakini Bwana amekusubiri Bwana kwa muda mrefu. Bwana Yesu Baba, kutoka madhabahuni kwako umesema wewe ni mwaminifu, utafanya. Yesu, uaminifu ni asili yako, uaminifu Bwana, hakuna namna Bwana tunaweza tukakutenganisha na uaminifu wako Baba. Rikasheke yentelebosika ramakasiki yenderebo shekete yekesikiti na mandereko yanda rabakasikiti liko yanda yekekeseke yenderebo shekete. Baba jithibitishe, Baba jidhihirishe, Baba jidhihirishe, tuone utukufu wako Bwana, tuone utukufu wako Bwana kwa mama Yule akikuona Bwana, akiona Bwana ukitembea na yeye, akiona Bwana uwepo wako Bwana ukimfunika, akiona Bwana neema yako Bwana ikizidi katika maisha yake, na roho kwa maombi e Bwana, akimwinua tena katika maombi, akimwinua tena Bwana katika maombi, akiweka tumaini jipya tena katika maisha yake. Rabakasikiti na mande horikayanda rabashekerebosika remande rekonda rabosheke ikarabasheke terebosika rabakaseke yenderebosheke ramakasikiti na mande yekekekekeseke yenderekosika. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakemea roho za mazoea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunazikemea roho za kawaida kawaida kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, maana Bwana Yesu, neema yako Bwana na rehema zako ni mpya kila itwapo asubuhi. Rikasheke yenterebosika. Baba, tutauona wema wako Bwana, tutauona wema wako kwa upya kila siku. Tutauona Bwana wema wako, tutauona wema wako Bwana. Kuanzia Bwana tumeanza kuona kuanzia jana, tunauona leo mpaka mwezi wote Bwana unapotimia, tutazidi kuona wema wako hata Bwana katika mwaka mzima, hata na miaka ijayo tena yote Bwana, tutakuwa ni mashahidi ya uaminifu wako katika maisha yetu, tutakuwa ni mashahidi ya uaminifu wako katika maisha yetu, nasi tutasimama na kuliinua jina lako, nasi tutasimama na kukutukuza e Bwana, tukisema hakika wewe Mungu ni mwaminifu. Hakika Bwana tumeuona uaminifu wako tulipopita katika changamoto Baba, tuliona neema yako ikiwa pamoja na sisi Baba. Tutakushuhudia e Bwana kwa matendo yako makuu na ya ajabu ambayo Bwana utaendelea kuyatenda katika kanisa hili, ambayo Bwana utaendelea kuyatenda katikati yetu Yesu Kristo. Utayafanya Bwana kwa utukufu wa jina lako Yesu, kwa utukufu wa jina lako Yesu, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Rama sheke yenderebosika. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Roho Mtakatifu, ninasema asante. Asante Roho mwaminifu. Asante, asante Roho Mtakatifu. Rabakasheke yenderebosika. Jina lako Bwana Yesu libarikiwe. Baba, tunaamini ya kwamba hakika Bwana Yesu tutazidi kuona uaminifu wako katika maisha yetu. Pale ambapo Mungu utaendelea kukutafuta katika maisha yetu, Baba utathibitika, nasi Mungu tutazidi kuona uaminifu wako katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Ni wakati ambao tutaenda kumtolea Mungu. Tutamtolea Mungu matoleo yetu na tutamtolea Mungu kwa maelekezo ambayo yanapita katika skrini zetu, na Mungu awabariki sana. Amen.